Pandisha mweke hapo.
Tegeza.
Angalia angalia chuma.
Sogea upande ule.
Wazee, ni kwamba yaani hapo chini unafika maeneo husika, hewa yaani inabadilika, inakuwa ni nzito, inakuwa ni nzito hewa, yaani hata kuhema kwake hivi. Nani ameshawahi kuingiaga mgodini hapa na anajua hali ya hewa ikiwa mbaya, ishara ya kwanza inatokea nini? Ni mishipa. Mishipa hii inaanza kukamata sana.
Kwa machozi ndio.
Alafu sasa jasho likaanza kutoka, kitu ambacho sikitaki kinitokee ile ni pumps ya mapafu kutafuta. Lakini dalili zote za hali mbaya hapa chini, hali hapo chini ni mbaya. Angalia tunapuliza sawa, lakini nashindwa kuelewa ile sehemu ambayo ukikuta ile ambayo wanasema walikuta maji, kuanzia hapo hewa inabadilika mpaka pale chini. Na maji hapo hiyo sehemu iliyoanzia kutoka mpaka chini kote ni pabichi, na hiyo sehemu yote yenye sehemu mbichi inatoa hewa mbaya,
Nzito.
inatoa hewa nzito, inatoa hewa nzito.
Ile miamba tayari.
Ina maana hii jinsi tu sisi tunavyopuliza na miamba inapumua, bado inaendelea kutoa oksijeni ambayo haifai.
Ama
Alafu isitoshe hao watu walioko chini tayari na wenyewe wameshaanza kutoa kama harufu fulani hivi, kama mmeshaisikia hapa juu. Kuna harufu ambayo
Mzee piga maji kidogo ni.
maji huko chini tope, maji yani huko chini ni tope, tunaona hii maji hata saidia kitu chochote.
sio maji, ni upepo, ni upepo ndio tupige hata ipigwe hata kama lisali moja. Nasikia ni hewa tupulize kwa muda. Watu watahakikisha.
Yani compressor ilikuwa inatakiwa yani ipulize yani hii masaa mangapi?
Alafu tuiacheni ipulizwe kabisa.
Hata ya masaa mawili.
Kwa sababu ukipuliza ukizima kuna hewa inajijenga kule chini ya tofauti tena.
Ikipulizwa utakuja kabisa utakuta hewa safi.
Huwezi shuka na hiyo.
Hata mimi nilikuwa nasema sasa kwa ajili ya mawasiliano ningepata hata hii gari labda ningekuwa na pipe ndefu, hii gari ikakaa mbali, hata kama ungurumo
Kwa huku nyuma.
Tutaongeza ozi, itaongezwa ozi.
wake tusiwe nasikia, lakini tunapata hewa huko chini.
Itaongezwa ozi.
Maana hiyo hii gari
Bado na hozi hii hozi hii inatoa upepo wake una nguvu sana.
Gari itasogea, ozi itaongezwa. Kwenye ile kiungo.
Upepo wake una nguvu sana. Na pale ile pipe upate na nguvu, ile pipe siku ile inacheza, inaweza kukuchapa.
Kwa hiyo inatakiwa silence.
Sasa itakiwa pipe ambayo ni size za hizi ambazo tunatumiaga mgodini. Ile ambayo watu wanaweza kufanya shughuli na upate hewa bado inafanya nini?
Hizi nyembamba.
Inanipulizia. Yaani hapa unaonekana, yani unapozima hewa sawa imepatikana safi, lakini bado hii miamba inapumua. Hii miamba bado inapumua.
Kwa hiyo tuongeze hozi ili hewa iendelee kuingia.
Iendelee kuingia.
Sio kwenda chini, yaani gari isogee.
Yaani hozi hii hozi, maana hii unaweza ukaadjust ukatoa upepo ambao ni wa size ndogo na size kubwa.
Weka gari pande. Inayopita kule
Ngoja.
Basi inaweza kama hii gari iongeze hozi, gari ikae mbali kidogo ili watu waweze kuwasiliana. Mtu akiingia huku chini hewa hiyo inaendelea
Kwa hiyo mtu akiwa yuko nani, gari inafanya nani, inafanya kazi
Ili gari ipuliziwe kwa muda kwanza.
Yaani mtu anafanya kazi huku upepo bado wewe unaendelea kufanya nini? Sio kama sasa hivi jinsi ambao umeziba.
badala ya kuizima.
Huu upepo hautakudhuru.
Ndio maana ameshauri gari iende mbali
Inawekwa kidogo, haifunguliwi mwisho.
Kwa ajili ya mawasiliano hapo.
alafu tuongeze hozi.
Alafu wakati mtu anazama huku upepo uwepo.
Lakini pia umeshauri kwamba ifunguliwe taratibu, sio
Kidogo, sasa ile hai.
Yaani upepo yani upepo huo unawepo saa zote.
Kama tunafanya hivyo tuwashe hata nusu saa kwanza ipulize alafu
Sawa.
Ila kabla ya hapo inabidi tuwashe kwanza kama
Nafikiri Alexi, nafikiri jambo la maana sasa hivi operator yuko wapi? Operator.
Gari isogee mbali, gari.
Gari sogee, alafu hiyo hozi tuunganishe, sawa?
Dereva
Hiyo tunaunganisha tu kwa katikati. Tunaivuta kidogo tunaunganisha kidogo.
Sawa. Lakini gari sogee kwenda nyuma.
Sawa sawa.
Dereva kwa
Dereva yuko wapi?
Hewa ni chafu. Hewa ni chafu. Kwanza ukianza kukuta hiyo sehemu
Unasikia nani? Msukuma?
tatu au mbili.
Msukuma unasikia? Gari kae mbali.
Gari inaenda mbali.